Wasaidizi wangu wamenifukuza, siishi sasa hivi nyumbani.
Lakini wanao hawapo hapo, mimi niko hapo kwa sababu nishaumia sana. Mzee, mimi nategemea unavyoniona hivyo, wazazi wangu wana hali ngumu sana. Acha maneno yako bwana. Unadharau sana mzee. Acha dharau. Haya ni maisha. Wewe huko hapo unakula pesa ndio maana unafikia stage ya kunitukana wewe. Kwa nakuwa na kauli nzuri.
Polisi ndio nikaishi kwangu.
Hatuendi nyumbani, hatutaki kikao, tunataka fedha.
Kama nataka tuondoke hapa, tupeni escort, binafsi nipe escort polisi. Nikapewe polisi wa kunilinda kwangu ndio nitaishi.
Mimi kule nimehama nyumbani, nina muda wa wiki nzima sipo nyumbani kwa kuogopa.
Kuja kwetu sio kwa ugomvi, ni kutaka haki yetu. Tushasikiliza muda mwingi sana. Vyombo vya habari washasema waziri wa kilimo kuwa tunalipwa hela kwa wakati tarehe 15. Umefikia wakati hizi habari zimekuwa kama vile uongo. Sisi nyumbani wafanyakazi wanataka kutuua. Haturudi makwetu mpaka tupate hela zetu. Kwa hiyo hapa kwenye mti hapa ndio tutakuwa maisha yetu. Haturudi makwetu mpaka tupate nini? Yaani hiyo jambo halipo.
Tunadai nini? Na
Tunadai dola. Kwa mfano mimi chama cha msingi Usunga, tunadai zaidi ya dola 700,000. Dola 700,000 USD.
Hata deni la benki halijaisha.
Sawa, hata deni la benki mnafanya halijaisha. Sasa leo naenda nyumbani kufanyaje? Wafanyakazi wengine tumetoa mbali Mashinjanga, kwao wana shida. Tutarudi nyumbani naenda kuuliwa. Kwa hiyo mimi binafsi sirudi. Na wakulima zangu haturudi nyumbani mpaka tupate nini?
Tupate haki yetu. Yaani sisi tuna watoto wanasoma wako majumbani kwetu. Mpaka hivi sasa hatujui hatima yetu, watoto wetu wataenda shule ama vipi? Tunaomba kama serikali iendelee kutusaidia, lakini na hapa leo hatuondoki mpaka haki yetu ipatikane. Hatuwezi kwenda nyumbani mpaka haki yetu ipatikane. Tuna watoto shuleni wameshindwa kwenda shule.
Haya, naendaje shamba? Wale wasaidizi nilio nao na natafutaje wasaidizi wengine kuja kuingia nao mkataba tuanze kufanya kazi, wakati wengine tu wamenishinda kuwalipa. Lakini bado haitoshi, tunatumia gharama kuwatunza wale watu, wanaugua, wanakula, wanavaa, mpaka nguo tunawanunulia wale watu. Hivi leo jamani, hata kama viongozi wetu nao wangekuwa walipi mishahara wanafanya tu kazi, wangeweza? Hebu ifike mahali sasa waziri wa kilimo hebu alione nalo hili sasa, ajue kwamba wakulima sasa hoi. Tuko hoi, tumeuza mahindi, tumeuza karanga, tumemaliza. Hatuna kitu sasa hivi. Au mpaka tulikuja na nguo chakavu ndo angejua wakulima wameishiwa. Hebu tunaomba pesa zetu. Hatuondoki bila kulipa pesa zetu.
Bado sasa hivi kwa mfano mimi nakaa Mputi Center. Lakini shida ni kwamba mimi kuni sina. Na hawa wakulima wanataka waingie shambani tena, msimu umeshafika. Msimu umeshafika, pesa sina. Naandaaje hizo kuni? Tunazitoa mbali kilomita nyingi. Tunafanyaje hicho kilimo kwa msimu huu? Bado hatujapewa pesa zetu. Tunaomba pesa zetu. Hatuondoki hapa mpaka kieleweke leo, kwa sababu tumedanganywa mno.
Siondoki mpaka pesa zipatikane, sababu kule wasaidizi wangu wamenifukuza, siishi sasa hivi nyumbani. Ilikuwa tarehe 30 mwisho mwezi wa 7 tumalize tuwe tumelipwa. Tukavumilia tarehe za mwanzoni mwezi wa 7 kuja tarehe 30. Ilipofika tarehe 30 ikashindikana, tukapewa kalenda tarehe 15 kwa mwezi huu. Mpaka jana hakuna lolote. Hivyo kwa muda huu tunavyoongea hatuondoki mpaka pesa zipatikane. Mimi kule nimehama nyumbani, nina muda wa wiki nzima sipo nyumbani kwa kuogopa. Hivyo naombeni kampuni ya Mkwawa mtuangalie, tulifanya biashara kwa nia nzuri na mlikuja mkatubembeza kwa nia nzuri na tukaleta tumbaku kwa nia nzuri. Tunaombeni tunapotoka hapa tuondoke na haki zetu.
Mkwawa walikuja kutuambia maneno matamu sana, yaani walivyokuwa wanakuja kututaka kufanya biashara na wao, wamekuja kutuambia maneno matamu sana kwamba uza mapema upate pesa mapema. Na masoko tumeanza tunafunga tumbaku, mvua zinanyesha, unafunga tumbaku kidogo unabeba unakimbiza ndani, mvua inanyesha. Ukifunga belo kazana kwambia leta hizo hizo zingine utaleta baadaye. Haraka haraka masoko yameenda mfululizo, na walikuwa wamedai kwamba siku tatu tukishauza soko wanaingiza hela. Walienda na mfumo wa masoko mawili, soko la tatu wakawa wanaongeza wiki mbili. Mwisho wa siku tukawa tumewaamini kulingana nini na mfululizo wa masoko, tukawa tumewaamini, tumeuza tumbaku zetu kwa wepesi na tumbaku zilikuwa nzuri, tumeziuza kwa wakati. Soko la mwisho mimi nakumbuka tunauza chama cha msingi Usunga. Baada ya kugundua hili tatizo kwamba hela haziingii kwenye akaunti, tuliamua kusitisha soko tukiwa kule cheo magodauni kule. Meneja aliyoko hapa akatuambia, jamani, msio na wasiwasi, hebu uzeni tumbaku. Lakini hela haijaingia mpaka leo. Mr. George alituahidi na yuko hapa leo mpaka sasa hivi tumeanza kusikiliza ahadi.
Swala limeingiliwa na serikali, tukawa tunasikiliza matamko ya waziri mwenye dhamana ya kilimo, akatuambia ametuahidi tarehe toka tarehe 13 mwezi wa 7 kwamba hela itaingia tarehe hiyo. Tumesikilizia kimya. Ikafuata tarehe nyingine akatuahidi tarehe 31 mwezi wa 7 hela itakuwa imeshaingia. Tumesikiliza tarehe hiyo ilivyofika tu, mheshimiwa alitoa tamko hapa akiwa hapa Tabora, akasema kwamba tarehe, akadai tarehe 13 hela itakuwa imeshaingia. Kimya. 8/8 kule nani Mbeya, akawa amesema mbele ya rais wetu mpendwa, akawa amesema kwamba tarehe 15 kilio cha wakulima na kimaliza. Nafikiri tamko kila mtu alisikia na watu tukashangilia, tukasema ni kweli kilio chetu kimesikika, tukakubali kusikiliza. Tarehe mpaka ya jana hakuna kilichoingia. Tunawapigia simu, simu hawapokei. Tunawapigia simu vikao kila siku mkoa wanatuambia tupo kwenye vikao, tukipiga simu tupo kwenye vikao. Mwisho wa siku jana wanatuletea mbegu. Mbegu za nini? Tunafanya nini na mbegu? Hela sisi tunadai, tukimpa leo hii Mr. George kwamba mbegu hii hapa kama mchanga, akailete iwe kishada, alete godown, huyu hapa kama ataweza. Tunafanya kazi ngumu, ni ngumu ambazo haziwezi kuelezeka. Tena ni hatari. Usituone miili yetu haiko hivi, hatukuwa hivi. Tunafanya kazi ngumu tupate hela angalau na sisi maisha yetu yaende. Tunategemea kilimo. Yani sasa hivi roho zetu wamezishikilia wao. Yani imebaki tu muda wa kuzitupa chini ili na sisi watumalize. Yani tulisema kabisa kwamba mkoa umekuja vizuri na tumewasikiliza maelezo yenu, lakini mwisho wa siku mnachokuja kutufanyia sio kitu cha kiungwana. Tunataka hela zetu sisi hapa, hatuondoki. Mimi nazungumza hapa kwa majina, naitwa Brown Ramadhani, ni mwakilishi wa chama cha msingi Mwanamkata. Naomba pesa zetu mtupatie, hatuondoki hapa.
Lakini tunasikitika sana kwa hali ambayo tumefikia mpaka sasa hivi, na poleni sana, najua hamtaipenda hiyo, lakini kwa uungwana na ubinadamu lazima tuseme hivyo. Lakini naitwa Godfrey Gobo, ni mkuu wa shughuli za kiagronomia wa kampuni ya Mkwawa. Naomba nitoe tu picha halisi ya jinsi gani hapa tumefikia. Ni kwamba tunatambua kwamba tulipewa maagizo kwamba tutakaa pamoja na serikali, tukiwa chini ya serikali kuhakikisha kwamba hayo malipo yanafanyika. Kikao hicho kilifanyika Dodoma, nafikiri ilikuwa tarehe 14 mwezi huu uliopita. Na kwenye kile kikao ndipo walipofikia maazimio ya kwamba tarehe 30 iwe mwisho wa kulipa hayo malipo. Kwa hiyo kwa sababu sisi kama mkoa tulikuwa na shida ya pesa za kigeni na benki ya CRDB, kwa hiyo kulizungumzwa mazungumzo ya kuhakikisha kwamba benki ya CRDB inapata pesa za kigeni kutoka kwenye benki zingine au kwenye chanzo kingine ili iweze kutupatia sisi kulipa vyama vya msingi. Kwa hiyo mazungumzo hayo yalifanyika, na baada ya kufanyika walikubaliana kwamba mabenki yanaweza kuwa tayari kwa hiyo tarehe 30 kulipa wakulima. Lakini bahati mbaya tarehe 30 ilifika na mabenki hayakuwa yameshapata zile pesa za kigeni kwa ajili ya kulipa wakulima. Kwa hiyo baadaye tena ikawa imetokea sasa, baada ya tarehe 30 kulitokea pia tamko la viongozi wa serikali. Alikuwa amekuja mzee Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini na waziri alikuweko hapa, na kwenye sikukuu ya Mbeya ile ya 8/8 pia alitamka kwamba wameongeza muda mpaka tarehe 15. Nafikiri kila mmoja wetu alivuta pumzi, hata ninyi mlivuta pumzi mkasema tarehe 15 sio mbali. Hata sisi kama viongozi wa kampuni tulikuwa tunajua tarehe 15 sio mbali. Lakini bahati mbaya process ile ya mabenki kubadilishana pesa, kwa sababu kipindi cha mwanzo serikali ilikuwa inazungumza kuwaunganisha makampuni pamoja na mabenki ili waweze kuazimana pesa na kupata pesa kwa ajili ya kulipa wakulima. Kwa kipindi hicho ikawa imewezekana na wakawa wamepata. Hiki kipindi cha pili ilikuwa ni wapi watapata zile pesa ambazo sasa bahati nzuri mpaka sasa hivi tunachofahamu ni kwamba benki ya CRDB imeshazungumza na benki zingine mbili ambazo ziko tayari kumpatia pesa kwa ajili ya sisi kupewa ili tuweze kulipa wakulima. Lakini process ile imefanyika wiki iliyopita na dokumenti zile za kubadilishana pesa zimewasilishwa wiki iliyopita na mabenki wamezipokea wiki hii. Kwa hiyo tunachosubiria ni kwamba Benki zile zipitishe ili waweze kuwapa pesa CRDB, na wakishapata zile pesa za kigeni sisi tuweze kununua zile pesa za kigeni na kuwalipa ninyi. Sasa hii kitu kama hiki ilikuwa sio rahisi kuwasiliana na nyie kwa haraka, kwa sababu wale waliokuwa wakipiga simu mmoja mmoja walikuwa wanapata hayo majibu kutoka kwa George, na wengine walikuwa wananipigia mimi, na wengine walikuwa wanakuja kwenye ofisi hapa tunawapa majibu kama haya. Hayapendezi kusikia, kwa sababu hii ni ahadi ya mara ya ngapi? Ya tatu. Hayapendezi kwa kweli kwa mtu yoyote yule. Hata sisi tunajisikia vibaya sana sisi tunaofanya kazi huku, kwa sababu tunachofanya sisi sio kwamba tunawasiliana na benki zilizoko hapa, ni wenzetu walioko makao makuu kubwa wanawasiliana na benki kubwa kwenye makao makuu. Kwa hiyo tunachopata ni mrejesho wa mazungumzo yale waliozungumza kule.
Kwa hivi tunavyozungumza, mkurugenzi wa bodi ya tumbaku ameitwa na yeye Dodoma kwenda kuhakikisha hilo jambo linakamilika na wakulima wote waweze kulipwa. Sasa tutafanyeje? Mimi nilitaka tuwe na mapendekezo kwamba tuvute subira, lakini subira yenyewe isiwe ya muda mrefu, iwe subira ya kimkakati. Mimi pendekezo langu kwenu lilikuwa ni hili kwamba tukubali leo ipite mpaka kesho saa 8 malipo hayajatokezea, sisi leo tuteue watu wawili kutoka kwenu, kama mtaamua ni mwenyekiti huyu na meneja, na mimi mkubali niwe sehemu ya hiyo timu na WETCU, tuondoke twende Dodoma. Sasa nyie mkubali kuingia gharama, mtupe usafiri. Sasa mtakubaliana nyie na WETCU, nani atatupa usafiri? Twende tufike pale tukawaone hawa wakubwa wote, kwamba bwana mkubwa, sisi tumekuja, sisi ni matokeo ya kikao cha Tabora ambapo wakulima walikusanyika na maazimio yetu ni haya, na tumekubaliana hatuondoki pale Tabora mpaka hela zimesomwa kwenye akaunti. Tukishakubaliana hilo, basi hili tatizo litakuwa limekwisha. Lakini taarifa nilizonazo mpaka sasa kuna juhudi kubwa inaendelea. Ndio maana nakubali tuvute siku ya leo kwamba ikifika kesho saa 7 hela hazijasoma kwenye akaunti, basi sisi tufanye utaratibu wa kwenda. Mimi niko tayari kujigharamia mwenyewe, kwa sababu na mimi ni mkulima, na heshima hii ya kuwa mwenyekiti wa halmashauri, ya kuwa mjumbe wa bodi, ya kuwa kiongozi wa ushirika nilipewa na wakulima wenzangu ambao ndio mko hapa, ambao ndio wale wanaoteseka kama mimi. Na mimi pia sijalipwa, kwa sababu na mimi pia na vidora vyangu 7,000 viko pale. Mi sio mkulima mkubwa, mimi ni mkulima mdogo.
Leo hii tunapozungumza mnatuambia subiri mpaka kesho saa 8. Kule familia tulipoziacha. Yaani George nikupeleka nikwambia nenda akae kwenye nyumba yangu, utaikimbia. Usinone tu mdogo vile unaweza ukaikimbia. Sasa mnavyotuambia mpaka kesho saa 8. Yaani kuna kitu gani ambacho mnataka mkifanye? Na kama mnataka mkifanye, kwa nini mkifanya mwanzo? Ningeomba kitu kimoja. Kama kweli mko serious na mambo yetu, tupeni mafuta twende Dodoma. Na kama sio mafuta, tuhakikisheni tumefika Dodoma. Kama haipo gari ya kuweza kubeba umati huu, tutaenda hata kwa NBS au kwa nani, tutaomba gari inaweza kutubeba. Isifikie watu tunaendelea kujipendekeza kwa watu ambao wanatuumiza siku nyingi. Yaani mtusaidie mpaka gari ya kutupatia. Tunaweza kwenda kuomba kwa watu ambao inawezekana tukipata fedha huwa tunaenda kuingiza fedha kupitia, yani wanapata fedha kupitia sisi, wanaweza kusaidia magari ya kutufikisha Dodoma. Na kama ni hivyo, au huyo mkurugenzi ulionaye yuko Dodoma, sipate majibu saa hizi, mpigie simu atuambie ni kipi kinachoendelea. Tunukuu kauli zake saa hizi tukiwa hapa. Kesho tuisubiri, kama atasema ni kesho, tunanukuu kauli zake wote hapa kwamba amesema kesho muda fulani itakuwa hivi, basi sisi hatuondoki. Hata kama hamna hela ya kutulaza hapa, sisi tutalala kwa gharama zetu. Na kama sio kulala kwa gharama zetu, tutapigwa baridi hapa hapa. Tusubiri huo muda alio utamka. Alafu itakapofika kesho na sisi tupitishe maamuzi kama wakulima. Tumbaku zinaendelea kubebwa. Sisi kiongozi gani wa mkoa alikuja yule akasema na tumbaku tumesitisha hazibebwi mpaka kieleweke. Si waziri kazuia wapi sisi wakati magari haya hapo mkigeuza kamera sio magari yanapakia tumbaku. Yaani tunapoitwa wakulima na akili zetu zimekaa kulima kulima. Leo hii kama mngekuwa mnathamini au magari yamenunuliwa kwa natafuta nini? Kwa nini hata hizo fedha chache mlizonunulia magari mpaka magari yamenunuliwa? Usajili wa juzi tu, mulika kamera, usajili wa juzi tu. Yamenunuliwa kazi gani? Kwa nini wasingetujali kwanza sisi? Wanajua tunavyo sisi tunahangaika na mabaiskeli kwenda mashambani, watu wanatembea magari ya kifahari. Sio haya tu.
Si kuna Wazimbabwe sikia nani tuko nao masokoni wanatembea magari ya kifahari. Kuna maana gani sasa? Asi ni maisha ya kikoloni, asi ni maisha ya kitumwa haya. Tunaitwa wakulima lakini hata shule tumeenda. Yaani hivi vitu kumbe tulikuwa tunavisoma kwenye history vipo na ndio vinafanyika. Serikali yetu sio kwamba inatuibia, lakini inakoelekea tunaanza sasa kuingiza kwenye fungu la kutuibia. Kwa nini wasisimame kama serikali? Kwa nini wasituangalie kama wakulima wetu tunahangaika? Leo hii wanatutumia message mkoa, tena naomba msitume message kwangu. Anayetumaga message asitume. Mnatuambia tuandae mabani. Mlipokuwa mnachukua hii tumbaku mnajua ilitoka wapi? Ilitoka kitandani, si ilitoka kwenye mabani. Kwa nini mwanze kutumia message tuandae mabani, si tuandae vitalu? Hiyo tumbaku mliotubebea mwaka huu, mnajua imekujaje?